Ikiwa unahitaji kupona changamoto yote ile ya kiafya, kwa mfano upungufu wa nguvu za kiume, tezi dume pamoja na matatizo mengine ya kiafya, basi jambo la kwanza sio kutumia tiba. Hakikisha jambo la kwanza ni kuachana na baadhi ya vyakula ambavyo vitakwenda kupelekea ile changamoto kuzidi kuwa kubwa. Endapo utajicontrol katika ulaji wako ama utadhibiti ulaji wako, basi itakuwa ni rahisi sana kuweza kupona changamoto yako, halafu ndipo uweze kutumia tiba. Na hizi hapa ndo aina tano za vyakula ambavyo unahakikisha unaachana navyo ama unadhibiti katika ulaji wako ili kuweza kupona changamoto yako. Aina ya kwanza ya vyakula ni trans fat, yani vyakula vyenye mafuta mingi ama mafuta yaliyochakatwa. Kwa mfano utumiaji wa chipsi, utumiaji wa machapati, maandazi. Hivi ni vyakula ambavyo unapaswa kuzingatia sana ikiwa una changamoto aina yoyote, kwa sababu kama utakuwa unatumia, basi mwisho wa siku utajikuta unatumia gharama kubwa, unatumia muda mkubwa kutatua changamoto yako, lakini bado hauwezi kupona. Lakini aina ya pili ni vyakula vyenye sukari nyingi, kwa mfano unywaji wa masoda, unywaji wa vyakula kama vile biskuti. Hivi vyote vinakwenda kuongeza kiwango cha sukari mwilini, na kama hii sukari itakuwa nyingi, basi ina uwezo wa kwenda kushusha homoni za kiume ikiwa wewe ni mwanaume, na mwisho wa siku utajikuta unatumia madawa mengi na gharama kubwa, lakini hauponi changamoto yako. Kumbe unatumia vyakula vyenye sukari nyingi. Lakini aina ya tatu ni vyakula vyenye chumvi nyingi, kwa mfano vyakula vya makopo ama vyakula vingine vyovyote vile vyenye chumvi nyingi, basi pia ni adui kwako wewe, hususan ikiwa wewe ni mwanaume. Lakini aina nyingine ya nne ya vyakula ni utumiaji wa nyama zilizochakatwa, kwa mfano sausage pamoja na nyama nyingine za makopo. Hizi zina kemikali kwa wingi, lakini pia zina chumvi nyingi. Hivi ni adui kwa mwanaume, hautakiwi kutumia nyama zilizochakatwa. Na aina ya mwisho ni utumiaji wa pombe pamoja na uvutaji wa sigara. Ikiwa unahitaji kupona changamoto yako, hakikisha unaachana na aina hizi tano za vyakula, na kama haukuachana nazo, basi utatumia nguvu kubwa, gharama kubwa, lakini hauwezi kupona changamoto yako. Na kama ni mmoja kati ya mwanaume ambaye kwamba una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume au changamoto yote ya kiafya, basi unaweza kuchukua namba yangu katika bio nikakupa mwongozo wa lishe ambao utakusaidia kuweza kuondokana na changamoto yako. Karibu sana.
Te, te, te. Na nyuma ni Muganda, shepu ya kitanga, ngozi ya Kirundi, oh, sura Kinyarwanda na nywele ya Kisomali, macho ya